Hii albirru wal ihsan ni maneno mawili, unaweza ukasema labda maana yake ni moja, au unaweza kuona labda mbona kama kuna kurudia. Wanasema albirru huwa insha'u shay'in alladhi yuhibbuhu walidayka, ni kufanya jambo jipya ambalo kwamba atalipenda mzazi wako, atalifurahia. Ndio maana ya birri, ni kufanya jambo, mfano ukamjengea nyumba, mfano ukawa unampa chakula kizuri, mfano ukampa kivazi, mfano ukafanya jambo lolote ambalo kwamba umelifanya wewe kama wewe kumfanyia mzazi wako. Ama al-ihsan wanasema tanfidhu ma yatlubanihi minka, ni kunafidh, manake kutekeleza kile wanachokitaka wao, manake taatuhuma. Kwa hiyo albir ni kufanya kitu kutoka kwako ambacho kwamba ni kitu kitakuwa kizuri, kitajenga mahaba yako na yao, kuendeleza ule upendo baina yako na wazazi wako wawili. Ama al-ihsan ni kule kuwasikiliza kile wanachokuamrisha. Mzazi amekuomba, amekuamrisha, nataka ukanifanyie kitu fulani, ukasikiliza, ile ndio inaitwa ihsan. Nataka mwanangu ukanichukulie kitu fulani sehemu fulani, ukaenda, ile inaitwa ihsan. Mwanangu nakutuma, nenda mji fulani, kuna fulani nimeagiana naye kadha na kadha, nichukulie kitu fulani, au peleka hiki upeleke kwa fulani, ile inaitwa ihsan. Ama ikiwa utafanya kitu tofauti na hivyo, ndio inaitwa nini? Albir, kuwafanyia wema, vitu ambavyo kwamba utavifanya kwa ajili ya mzazi wako, kwa ajili ya furaha ya mzazi wako yule.